Serikali ya Samia Suluhu Hassan ni pure, penye ukweli na nyosha,
Mm. Mm. Nyosha. Mm. Haipindishi.
haipindishi.
Mm.
Ndio maana imeleta hichi. Haina kusema unajua alishaongea fulani, hakuna hii hivi.
Hakuna siasa.
Kwa hiyo kwa dhati kabisa haifai kuinama hivi kwa mwanadamu,
Mm. Mm. Ila wewe unainama kabisa.
ila kwa heshima ya Mheshimiwa Rais
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
lazima awepo balozi ambaye atakuwepo pale Washington, ambaye ataiwakilisha Tanzania nchini Marekani.
Anawakilisha Tanzania, yes. Mm.
Kwa hiyo sasa Mungu baada ya alivyoweka mpango mzima wa kuleta serikali yake duniani, lazima sasa aweke na mabalozi ambao ndio sisi.
Mm.
Ndio sisi watoto wake.
Mm.
Tupo wengi, ila mimi ni mmoja wao.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nikiwa naongea nazungumza habari za mbinguni kwa baba yangu.
Yes, yes, yes.
Kwa hiyo namba moja,
Kwa hiyo ulikuwa unatimiza kusudi.
kusudi nilikuwa naongea habari za mbinguni kwa baba yangu.
Yes. Mm.
Kwa hiyo taarifa zote nilizoziongea pale zilikuwa za habari za mbinguni kwa baba. Na habari ya baba yangu ambayo mimi mwanae nimetumwa kuja kuzisema ni moja tu, upendo. Tumeagizwa upendo. Yaani tumeagizwa kuja kusema upendo mkuu kwanza uliofanywa na Mungu kupitia mwanae, lakini pia na kuwaasa watoto wa Mungu duniani sasa watimize sheria ya Mungu iliyo kuu sasa hivi inayosema pendaneni ninyi kwa ninyi.
Mm.
Kwa hiyo sasa katika ile video kuu siku ile nilikuwa naongea hicho.
Ndio.
Na kitu gani ambacho kilinisukuma niliagizwa niseme siku hiyo, kwa sababu ni maagizo nilipewa na mbingu.
Ndio. Nakumbuka, nakumbuka kabisa.
Unakumbuka? Ni maagizo kabisa na niliagizwa hivyo na ilikuwa serious.
Mm, mm. Mm, mm.
Na nikaambiwa kwamba nenda kaseme kwa sababu naona upendo unapotea.
Unapotea. Kuna watu wanatengwa.
Kuna watu wanatengwa, kuna watu wanauawa, kuna watu wanafanywa nini.
Mm. Mm. Mm.
Nenda kaongea upendo. Na akaniambia specifically nisije nikaongea na watu wote. Aliniambia kaongee na watumishi, mabalozi niliowatuma wamejisahau.
Hawafanyi kazi yao ipasavyo.
Hawafanyi kazi yao. Na ukumbuka nikasema natoka kwenye mipaka, siongei na Watanzania peke yao.
Mm. Mm. Mm, ndio.
Nilisema naongea na ulimwengu wote, naongea na mabalozi wa mbinguni wote ulimwenguni, kwa sababu serikali ya mbinguni imekuja duniani, haijaja Tanzania, haijaja Uganda, imekuja duniani, maana kila kona.
Wote wasikie. Wote. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naongea message hiyo kwa hao viongozi kwamba mnasahau mlichotumwa, mmeingia kwenye kitu ambacho sio cha kwenu. Na kitu gani ambacho kilikuwa sio cha kwao? Kuongea habari ambazo zinaihusu serikali ya duniani.
Mm.
Mnaiongea nyinyi, mnaipambania nyinyi, mnasahau habari mliotumwa nyinyi. Nyinyi mmetumwa kusambaza upendo.
Bas.
Basi enendeni mkawafanye watu wawe wanafunzi. Wawe wanafunzi wa nini? Wa upendo, sio kitu kingine.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ndio ilikuwa mpango mzima na ndio ambacho niliongea.
Mm.
Lakini sasa katika ule upendo tulikuwa tunaongea kwa kitu ambacho kilikuwepo kwa wakati ule.
Mm.
Kwamba wale watu ambao walikuwa wanafanya yale mambo, nisingependa niyaongee sana wazi asije akaamsha vitu vingine.
Ndio. Yeah, of course.
Walikuwa wanazungumziwa hadi na hawa mabalozi wa mbinguni ambao walitakiwa wao at least wazungumzie katika namna ile ambayo kaka alitufundisha kwamba warejezeni kwa upole.
Yes.
Maana mara fulani Paulo alikuwa alimwandikia anasema ukiwa mkakutana na watu ambao wanapingana na nafsi zao, basi waongelesheni kwa upole, yamkini.
Mm. Mm.
Tena maandiko yanasema hivi, wa Timotheo anaandika, yamkini wakajipata wakarudi kwenye fahamu zao taratibu.
Taratibu.
Yaani anasema warejeshe kwa upole.
Yes. Mm.
Na anasema hivi, na ukishawarejesha kwa upole wakijipata wao wataondoka katika mtego wa Ibilisi.
Mm. Ndio.
Inasema hivyo Timotheo wa pili 2 nafikiri 25 pale anazungumzia hivyo.
Mm.
Wataondoka kwenye mtego wa Ibilisi bila kuwakemea, bila kuwafanya nini. Kwa sasa hiyo ni mission ya mbingu. Ila serikali haiongei lugha hiyo. Serikali inafungua vitabu.
Kabisa.
Inasemaje kitabu? Inasema sheria kifungu sijui cha ngapi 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 kinasema mtu atakayefanya hichi na hichi na hichi, akikamatwa akikutwa na hatia anatakiwa afanywe hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi.
Yeah, yes. Inaongozwa na sheria. Mm. Mm.
Hiyo ni serikali ya duniani. Sasa wewe usiingie kwenye hicho hicho, wewe mwachie yeye mwenye hiyo serikali yake afanye.
Afanye, yes. Wewe fanya sehemu inayokuhusu.
Fanya sehemu inayokuhusu wewe. Ndio maana nasema ya Kaisari mwachie Kaisari, ya Mungu mwachie Mungu.
Mm. Yes. Mwachie Mungu.
Hayo ni maneno kaka alisema.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nawakumbusha ndugu zangu ambao ni mabalozi kama mimi, msisahau mlichotumwa. Mmetumwa kueleza upendo ili ujengwe ndani ya watu. Afu wale watu ndio wataondoka kwenye hiyo mitego ya ibilisi baada ya kujazwa upendo. Ndio ilikuwa hasa.
Ah, hapo hapo sasa umesema dhamira yako ilikuwa ni kuwatuma mabalozi wafanye kile ambacho wametumwa ukifanya.
Exactly.
Nadhani kwa nini mabalozi hawa wamesahau njia yao kuu ambayo wametumwa na kupita njia nyingine? Tatizo liko wapi kwa mabalozi?
Kama balozi ni, ukiona balozi yoyote hata wa duniani
Mm. Mm.
amesahau kilichotumwa, ni kwa sababu ametazama manufaa kwenye kingine alichokiona kinafaa
Okay.
nje na kile alichotumwa na bosi wake.
Mm.
Kwa mfano balozi ametumwa, ameenda Japani, yuko Tokyo pale.
Mm. Mm.
Ameambiwa we kazi yako kwenda pale kuwahamasisha wawekezaji waje wawekeze Tanzania.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah.
Ndio mission yako.
Yeah.
Na yeye akienda pale Tokyo, akafanya kazi pale Tokyo, asipofanya hiyo kazi, maana yake lazima amekwenda kule, amekutana na kazi ambayo inamnufaisha yeye. Kwa hiyo anaanza kufanya kazi ambayo inamnufaisha yeye, anasahau kazi aliyotumwa na bosi wake.
Mm.
Kwa hiyo mimi naamini hata hichi wa mabalozi wa serikali ya mbinguni na wenyewe wamesahau kazi waliotumwa, kwa sababu wamepata nafikiri somewhere maslahi yao mengine ambayo wanaona yanalipa zaidi kuliko kile walichotumwa na bosi wao ambayo ni Mungu wa mbinguni.
Mm. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba endapo yani ile video kuu ingetazamwa, haya yote yasingetokea.
Isingetokea kwa sababu video kuu ilikuwa inaeleza kila kitu kwa upana sana, yani imeeleza kwa mapana.
Mm.
Kwa sababu kwa mfano mimi niliongea zaidi ya saa nzima, dakika 55 nafikiri.
Yeah, exactly. Ni kweli, ni kweli.
Nakumbuka ile video ninayo, dakika 55 nafikiri niliongea kitu kama hicho, na wengine nao wakaja wakaongea, na nafikiri alipokuja sasa Mama wa Neema alipoimba kile kipande.
Ni mm, wakaongea wengine. Mm.
Sasa unajua Mama Neema yeye naye ana huduma yake ni uimbaji.
Yeah.
Kwa hiyo anapopata pale alipita mle mle, lakini katika namna ya uimbaji.
Kwa hiyo yeye naye alipita mule kwa ajili ya uimbaji, lakini alikuwa na maana ile ile tu.
Ila kuna kitu nilijifunza kikubwa sana, na hicho nataka leo nikiseme na niwahase wale waimbaji wa Injili.
Mm, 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 mm.
Nilikuja kugundua kwamba
Wana nyimbo za kubembelezana hao.
no. Kwamba waimbaji wa Injili wana nafasi kubwa sana ya kusambaza Injili hata kuzidi sisi tunaohubiri madhabahuni.
Ya kuwafikia. Mm, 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 mm.
Kwa sababu nilikuja kugundua kwamba kumbe nyimbo ikiimbwa
Inatazamwa na watu wengi sana.
ina nguvu kubwa kuliko wewe unavyohubiri.
Mm, mm.
Kwa sababu sisi tumeongea wote karibu kitu kile kile, ila huyu ameimba wimbo tu
Eh, eh. Wimbo huo huo.
huo, message ile inafanana pa upendo, yani tumeongea huku upendo na huku kaongea tu upendo, lakini huku imekuwa mtu alivyochukua kale kadude kadogo kapo kakakata kakaripuka,
Of course. Na kule upendo. Mm. Afa kakarudia.
umeona, afu kakaripuka hivyo. Kwa hiyo nyimbo zina nguvu.
Wakati kile kinaendelea, ulikuwa unafikiria kwamba labda hiki kinaweza kikatokea ambacho kimetokea? Sababu unaambia kwamba ulionyeshwa na ukatumwa kwamba kwenda kuzungumza na mabalozi wafanye kile ambacho umetumwa. Je, ulikuwa unafikiria kwamba inaweza katokea hiki? Mtu anaweza kukata kipande na kufikisha kukiachia nani mitandaoni?
Hapana, sikuwaza hivyo hata kidogo, kwa sababu
Mm. Hukuwaza hivyo. Na vipi ambapo limetokea sasa, yaani ulijifikiriaje, ulihisi nini? Ulikuwa mtu wa aina gani Pastor Caesar baada ya ile video kuiona mtandaoni?
kwanza kile kipande kilivyoanza kutembea mtandaoni,
Mm.
siku nilijua kwamba ni kitu ambacho sidhani kama kinaweza kufanya hicho ambacho kilifanya. Yaani sikudhania kabisa. Lakini baadaye nilichukua kwenye surprise, ilikwenda katika hiyo level mbali. Kwanza kitu kikubwa ambacho nilitegemea, hata baada ya kuwa nimeona ile hali inayojitokeza ya hamaki, nilikuwa ninategemea sana kupata nafasi ya kutosha kueleza ili jambo ni jambo gani.
Mm.
Ila kuna wakati nilitaka kujaribu kama kueleza, reaction niliyoipata nikaja kugundua sio wakati wa kueleza. Kuna mahala fulani mtu mmoja kwenye Biblia akasema kuna nyakati za kuzungumza na nyakati za kunyamaza, kuna nyakati za kulia na nyakati za kucheka. Kwa hiyo nikagundua huu ni wakati wa kunyamaza.
Wako baadhi ya watumishi ambao mimi binafsi nilikuwa nadhani kwamba wangekuwa ni miongoni mwa watu ambao wakuja kukutia moyo na kuambia kwamba hili kitu ni cha kawaida sana, lakini watumishi wengi wameonekana kabisa kwamba kuwa mbali tu na wewe.
Sawa bwana, eh? Lakini na kuzungumza vitu vingine ambavyo binafsi nikasema kwamba kama ni watu ambao wanafanya katika nyumba moja au kitu cha aina moja, wao ndio walikuwa kipaumbele kabisa kuja kutia moyo na kuzungumza chochote kile kizuri ambacho mzee wa Neema ungekuwa unajisikia na amani sana, lakini wao wamekuwa wakikuchoma kama ni miiba, alikuwa na kuchoma mwili mzima kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Unadhani hii ni kwa nini sasa
Ni ubinadamu.
binadamu?
Ni ubinadamu, na mimi binafsi simlaumu mtu hata mmoja.
Mm.
Simlaumu binadamu yoyote.
Mm.
Hata alikuwa ni mtumishi rafiki yangu kiasi gani.
Mm.
Siwezi kumlaumu. Hakuna mtu alikuwa rafiki kama Petro kwa Yesu.
Mm.
Yesu alikuwa rafiki yake. Yohana alikuwa rafiki. Petro muda wote alikuwa na Yesu kwa miaka hiyo yote. Wako pamoja. Ila siku ilipotokea Yesu ameyakanyaga.
Kama watu wanavyosema umeakanyaga.
Ilipotokea Yesu ameyakanyaga kama mimi nilivyoyakanyaga,
Eh.
Petro alimkana Yesu live live mara tatu, na alishaambiwa kabla, na alikana, akamwambia mimi nikukane wewe.
Eh. Mara tatu, eh? Ndio. Simtambui. Eh. Eh.
Alimwambia Yesu hayo maneno, mimi nikukane wewe?
Nikukane wewe. Mimi nakupenda.
Hata nakwambia mimi nakupenda. Akamwambia wewe Petro, wewe utanikana kabla jogoo ya kuwika, wewe utanikana.
Mm. Lakini ndicho ambacho kimetokea.
Haiwezekani. Lakini ndio kilichotokea.
Mm.
Kwa hiyo ni nini? Ni ubinadamu. Yaani Petro ni binadamu. Petro ni binadamu, anaingiwa na hofu. Hofu ya nini? Mamlaka. Usicheze, ngoja nikwambie, wewe kaa chini siku moja ifikirie mamlaka.
Mm.
Ogopa kitu kinaitwa mamlaka, hasa serikali. Kuna mamlaka nyingi, lakini mamlaka ya serikali kuu. Serikali ndio kila kitu.
Yeah.
Sawa?
Mm.
Yaani serikali ile kuu sasa hivi ikisema chochote itakachosema kinakuwa tu hivyo.
Kinakuwa hivyo.
Yaani kitakuwa tu hivyo, yani wewe utake usitake.
Usitaki.
Kuna mtu anaitwa Yohana Mbatizaji.
Mm.
Yohana Mbatizaji alitumwa na Mungu kabisa. Tena hata manabii walimwandika kabla hajaja. Kina Malaki, kina Isaya, kina walimwandika. Hata alivyokuja akasema mimi ni sauti. Ile sauti iliye nyikani.
Mm. Mm.
Lakini alipokuja hapa, alivyoyakanyaga, serikali ikachukua ikatupa ndani. Ilipotupa ndani, serikali ilifurahi, ikatoa matamko ambayo yalisababisha Yohana aliyetumwa na Mungu kabisa achinjwe, na Mungu akuzuia.
Mm.
Unajua hicho kitu anatakiwa watumishi wa Mungu wajifunze, kwamba Mungu akusema serikali shindwa kwa sababu Yohana nimemtuma, huwezi kumchinja.
Yeah.
No, no, alichinjwa mzee.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini?
Ndio, ndio.
Ninachosema ni kwamba mimi binafsi siwezi kumshika mtu yoyote, mtumishi yoyote ambaye yeye alinikimbia au alikaa mbali wakati jambo limetokea. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni jambo la serikali.
Mm.
Mtu yoyote atakayekuja akaingia pale, serikali ni rahisi tu kumweka na yeye kwenye hiyo picha. Sasa watu wana hofu na hicho, wanarudi nyuma wote. Kwa hiyo ni tactics tu ambayo mimi ni kwanza niwapongeze wote ambao walirudi nyuma, kwa sababu wote walikuwa wanajitetea na ni muhimu sana kujitetea.
Mm. Mm.
Iko tu hivyo.
Okay. Kuna maswali mawili ambayo naweza nikakuuliza. La kwanza, katika ile issue inaendelea, ile trending, naweza nikasema hivyo nikataja tu kuwa hivyo. Wako baadhi, narudi hapo hapo kwa watumishi, walikuwa wanakandamiza kwa namna moja au nyingine kwamba serikali wakati inafanya uchunguzi wake kubaini kwamba ukweli upo wapi, wao walikuwa pengine walikuwa ni kipaumbele sana kuhakikisha kwamba basi wewe unazidi kukandamizwa kabisa, yaani ukweli wako hauonekani. Unadhani kwamba sasa nini ambacho mpaka sasa hivi kimepelekea hadi kuweza kupatikana ukweli ambao sasa hizi umebainika kwamba upo huru, hauna hatia? Unadhani kwamba nini lengo lao haswa lilikuwa kwako? Sababu walikuwa na kuinda, inawezekana muda mrefu au tatizo lilikuwa hapo.
Message labda ambayo ninazungumza siku zote,
Ndio.
Inawakera. Hata Yesu, kitu ambacho sababisha wa Mafarisayo wamfanye vile walivyomfanya ni ujumbe alikuwa anapeleka.
Ndio.
Alikuwa anapeleka ujumbe ambao ulikuwa unaenda kinyume na ujumbe wao.
Wow, yeah.
Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa tatizo. Kwa hiyo ukisoma maandiko yanasema walikuwa wakimtafuta wakati wote, walikuwa wanamtafuta wakati wote.
Ndio.
Kwa hata kipindi hichi ni kwamba wale Mafarisayo walikuwa na uwezo, yani walikuwa na uwezo, wanaweza kuamua vitu kwa sababu wana sheria zao, kwa sababu kulikuwa na sheria za Waroma, kulikuwa na sheria za Wayahudi. Hata anasema katika sheria ya nini hamna sheria ya kumhukumu huyu, anamuuliza Pilato, anasema sisi hatuna sheria ya kumhukumu. So, yani hivyo. Kwa hiyo walikuwa na sheria za kuweza kufanya hicho. Leo hawa waliokuwa ambao wanaona shida kwenye meseji yangu hawana sheria ya kunihukumu.
Ndio. Wao kama wao.
Ila wanabaki kuzungumza. Kwa hiyo wamekaa sasa wanasubiria atanasa wapi, atanasa wapi, atanasa wapi.
Wapi? Yeah, nimekuelewa.
Na kule nao wale walikuwa na sheria, lakini pia nao walikuwa wanasubiria atanasa wapi, atanasa wapi.
Wapi watanasa wapi? Yeah.
Na siku aliponasa wakasema auawe, auawe.
Uko sahihi.
Sawa. Na huku napo na mimi nilipoyakanyaga
Ndio. Yeah.
sasa wao kwa sababu hawana sheria lakini wana mdomo, wanazungumza.
Wana mdomo wa kuzungumza.
Kwa hiyo wanazungumza sio kwa sababu ya hichi kilichotokea, kwa sababu ya kile ambacho wao wamekuwa wanakitafutia.
Cha nyuma kabisa.
Hata naamini hata kama walishirikishwa kwenye maamuzi ambayo yalitokea, naamini kabisa yoyote ambaye aliongea kwenye yale maamuzi ni kiongozi wa dini, aliongea kutokana na ambacho yeye amekuwa anakiona labda kiko kinyume chake, na sio kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea, sidhani. Kwa hiyo hivyo.
Okay. Oh, sasa tuje kwenye issue nyingine. Mpaka sasa hivi moja kitu ambacho naweza kusema kwamba limekwisha, si ndivyo?
Yeah, basically yes.
Limekwisha. Sasa Mtanzania ambaye anatazama saizi anatamani kufahamu kwa sasa upo huru na unafanya majukumu mengine, lakini kikubwa zaidi sasa, kipi ambacho pasta umejifunza kuanzia tukio limeanza mpaka sasa hivi, lakini kubwa zaidi katika tukio zima hili, turudi huku kwenye tukio ambalo limefanyika, kipi ambacho umejifunza sasa kupitia kile kipande, lakini pia kupitia video kuu, kupitia yote ambayo amekuwa akizungumza. Tuache huko afu tutarudi kwa upande wa serikali sasa huko ambao wenyewe wametenda haki.
Mimi kitu nimejifunza ni kwamba kwanza mimi mwenyewe nilipata muda wa kutosha wa kureflect, wa kutazama vile nilivyokuwa natembea. Sio mimi ni mwanadamu pia, nina mapungufu yangu. Inaweza kuna wakati nikahisi niko sawa sana, lakini kuna mapungufu ya kibinadamu ya kawaida.
Yanatokea.
Kwa hiyo nilipata nafasi kwa muda wowote wa kukaa chini na kureflect. Lakini pia labda nilipata hata nafasi ya kukutana na mtu mmoja na mmoja wawili. Kwa mfano kuna kaka zangu wawili watatu nilikutana nao, walinizungumzisha vitu na wenyewe napo vikanipa reflection kubwa zaidi. Kwa hiyo yamkini nimejifunza zaidi katika namna ya kutembea, katika namna ya kukanyaga, kwamba nitakiwa nisikanyage pale, nikanyage pale, na sio kwamba nikikanyaga pale ni kosa, ila ni hekima tu nisikanyage hapo. Lakini sio kwamba nitakuwa nimekosea kwa Mungu sana, no, ni hekima nisikanyage pale, nikanyage pale. Kwa hiyo nimejifunza tu katika namna hiyo kuyatazama mambo katika picha kubwa, hasa kwenye upande wa jamii zaidi kuliko mimi, katika namna ya kuwakilisha ninachowakilisha.
Na vipi kwa upande wa familia wakati upo katika dimbwi hilo la issue ambayo imetokea, familia walipokea vipi pengine?
Familia yangu walipata shida sana, kwa maana ya wenyewe kwanza.
Maana ni gumu sana lilikuwa.
Unajua wao nao wanaitwa masisi. Masisi ilitokea ikawa ni kama shetani kanisani.
Masisi. Yeah, of course.
Yaani ulikuwa ukitaja masisi ni sawa sawa umetaja shetani. Kwa hiyo hata wao, kwa mfano mimi mdogo wangu wa kiume aliniambia yeye baada ya hapo alikuwa haendi tena kanisani, kwa sababu ilikuwa kila yani kwa mfululizo karibu mwezi mzima na zaidi, kila wakifika kanisani mahubiri ni masisi. Mahubiri ni masisi, ikabidi aache kwenda kanisani.
Ndio.
Nakumbuka aliniambia, brother, hebu ikifika mahali, hebu hivi vitu, hebu acha mambo ya huduma, unasababisha yani sisi tunashindwa. Anafanya biashara. Anasema hadi kwenye ofisi yake sehemu ambayo alikuwa anafanya biashara, anafanya kama kwenye pool, alikuwa anashindwa kwenda pale kwa sababu kila mmoja anachoongelea ni Masisi.
Masisi.
Kwa nini? Kwa sababu ya ile picha ambayo imejengwa kuhusu Masisi, yani kama vile hata Yesu, unajua Yesu wakati amesulubiwa msalabani, picha iliyojengwa na viongozi wa dini wa kipindi kile ni kwamba yule alikuwa ni pepo mkuu. Kwa hiyo hata wanafunzi wake, ndugu zake wote na wenyewe nao walikuwa walipata shida. In fact wao walifika mahala kwamba walikuwa wanauawa kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu wao walipata shida, lakini hao ni wa ndani sasa. Wale wa karibu wenyewe walikaa mbali na mimi kabisa, hata simu zao sikuwahi kusisikia kabisa.
Kabisa. Hata simu zao hukuwahi kuzisikia.
In fact hadi kwenye group fulani na group fulani la watu wa nyumbani kwetu kule, inaitwa Rorya something hivyo, kulifika mahala kwamba walikuwa wanapiga kelele mle kwenye group kwamba nitolewe, kwamba ni shetani, hawawezi kukaa na shetani mle. Yaani wao waliamini kabisa kwamba mimi nina support kweli hicho kitu. Na sisi unajua kule kwetu Kuriani hilo jambo ni gumu. Yaani unajua ni jambo ni gumu. Yaani unajua ni gumu. Ni gumu, alizungumziki.
Halizungumziki.
Yaani kwamba wewe unaongelea mambo hayo ya jinsia kwamba wewe na wewe umo.
Tunavyokufahamu.
Yaani kwetu huku. Kwa hiyo ilikuwa kwamba hata kwenye grupu inatakiwa nitolewe. Shetani mkubwa. Sasa mimi sikuwa naona hivyo vitu vyote vilikuwa vinajadiliwa kwenye grupu kwa sababu simu zangu zote zilikuwa zimechukuliwa na serikali. Kwa hiyo sikuwa naona. Lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Na umejifunza nini sasa Pastor, baada ya kuwa ndani ya tukio hilo? Sababu wako watu baadhi ambao walikuwa wanaambiwa ukweli kama ambavyo umesema, bwana, haikuwa hivi, alikuwa na kusudio jema tu kupeleka ujumbe, lakini pia kuambia mabalozi. Lakini wako watu ambao walikuwa kichwa ngumu, unaweza kusema walikuwa hawaelewi. Unadhani kitu gani ambacho umejifunza kwa yule ambaye amemezeshwa kitu ambacho kimekaa ndani yake na haamini kabisa kwamba huyu atakuwa amefanya, lakini mtu kumtengeneza hadi aamini kwamba huyu hakuwa na lengo hili? Nini ambacho umejifunza? Watu wameonekana kwamba kuwa wagumu sana kuelewa kusudio sahihi ambalo wewe ulikuwa umelenga zaidi, labda kulifikisha kwenye jamii.
Jamii yoyote siku zote, na binadamu yuko hivyo, anatendi kupokea jambo baya kwa pasenti kubwa zaidi kuliko jambo zuri.
Exactly.
Jambo zuri siku zote inatiliwa mashaka kwamba hii haiwezekani, lakini jambo baya always anasema hii ni sawa kabisa.
Kabisa.
Na kwa sababu ya historia ya background ambayo wamekuwa wanasikia kuhusu mtu huyo wakati wote, huyo ni mpinga Kristo.
Yes.
Kwa sababu habari ya mimi kuwa mpinga Kristo haijaanza hii mwaka huu ambapo imetokea hili. Mimi nimeanza kuhubiri injili ya mwaka 2008, 2007 na 8. Tunazungumza tangu kipindi hicho, nimekuwa kila mtu nikizungumza naye kuhusu injili na ninachoambiwa ni mpinga Kristo, simply kwa sababu ninaongea tu kitu kinyume ya kawaida ilivyozoeleka. Na hata Yesu alipokuja aliambiwa yeye ni mkuu wa pepo. Mimi afadhali mimi ni mpinga Kristo tu, lakini yeye aliambiwa yeye ni Beelzebuli, yani ni mkuu wa pepo wenyewe.
Timpinga Kristo.
Kwa nini?
Yeah.
Kwa sababu tu aliongea kinyume cha Farisayo walivyoongea. Kwa hiyo sasa inakuwa wao vile walikuwa wanasikia wakati wote, ikija hili jambo lingine ambalo halihusiani na dini sana, ila linahusiana na mambo ya kijamii, lakini kwenye jamii ni chukizo. Hivi unajua, mimi mwenyewe binafsi ile jambo linanikera kuliko kitu chochote. Kwa hiyo hata linavyokera jamii, na mimi linanikera hivyo, linanikera.
Nawe nakukera vile vile.
Siku ile video, kuna video moja ilivujaga wakati fulani, nilitazama ile, nilikereka kama binadamu, lakini inapokuja kwenye swala sasa nisimame kama balozi, ubinadamu naweka pembeni.
Yes. Kitumishi.
Ndio maana Yesu alimwambia Nikodemo, Nikodemo, usipozaliwa mara ya pili huwezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Kuzaliwa mara ya pili maana yake nini? Usipobadili mtazamo wa mambo, jinsi unavyoyatazama mambo, huwezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
Uzaliwa upya.
Kwa hiyo ninapokuwa balozi, ninasimama kama balozi
Okay. Sawa. Baada ya video ile kutrendi, lakini pia baada ya tuhuma hizo kuendelea hapo katikati, tunafahamu serikali baada ya kusimamia ili kutambua ukweli ni upi, kuna baadhi ya vitu vilisimamishwa, ni kweli.
kabisa.
Sasa mpaka sasa hivi pengine baada ya kubainika kwamba hakuna ukweli wowote, Ni vitu gani kwanza unaweza kumwambia Mtanzania ambavyo viliweza kusimamishwa kwa muda huo, afu tuje sasa vitu gani ambavyo kwa sasa vimerejeshwa sasa?
Cha kwanza kabisa, mawasiliano yetu
Simu
yaliachiwa, hayo yaliachiwa ya kwanza kabisa.
yalishikiliwa then yakaachiwa.
Yalishikiliwa yakaachiwa mapema kabisa.
Ndio.
Na kwa hilo mimi napenda nichukue nafasi hii kumshukuru sana IGP.
Camillus Wambura.
Yes, jeshi lake lilifanya kazi kwa weledi.
Yes.
Lilitambua kwamba sisi zaidi ya kuwa viongozi wa dini lakini ni wafanyabiashara.
Ndio.
Waliturudishia mawasiliano yetu kwa mapema. Maana yake ni kwamba
Wameheshimu mnachokifanya.
wameheshimu tunachokifanya. Kwa hiyo IGP ni maua yake ya kutosha,
Exactly. Unampa maua yake.
mengi ya kutosha, kwamba timu yake iko makini, yani haiyumbishwi, haina mbambamba, imenyoka hivi.
Sawa.
Na baada ya hapo tumekuja kurudishiwa ukumbi ambao Spiritual Ministry ilikuwa inautumia ambao sio wa kwake actually, ni ukumbi wa Dr. Elizabeth. Kwa hiyo na wenye nao ukaachiliwa uendelee.
Kwa huduma kama ilikodisha tu, ilipangisha.
Ilikuwa imeazimwa kufanya shughuli zake pale. Kwa hiyo ikaruhusu hicho kiendelee, lakini kwa masharti kwamba hapatafanyika masuala ya kanisa.
Masharti.
Si kingine nini?
Hakuna kingine.
Naona yeah.
Okay. Sasa yupo mtazamaji ambao pia anauliza kwa niaba yake pengine. Huduma mpaka saizi bado haijaachiwa.
Hiyo nayo niiweke vizuri. Huduma hapa kumekuwa na idara mbili tofauti, zote zimekuwa zinatenda kazi.
Ndio.
Huduma iko chini ya idara ya msajili.
Ndio. Yes.
Idara ya msajili ilichukua hatua mwanzo kabisa. Kwanza ilisimamisha huduma kwa barua, na akataka tujieleze kwamba walisema wanatarajia kufuta huduma. Tujitetee, kwa nini huduma isifutwe? Tulijitetea, tulieleza kwamba hatuhusiki, hichi video iko hivi 1 2 3, na tukaweka scripture na kazi yetu 1 2 3 4 na hivyo.
Ndio.
Lakini pamoja na kujieleza, bado msajili alifuta huduma kwa maana hakuridhika na maelezo yetu. Hiyo ni idara moja. Ilipofutwa, uchunguzi wa polisi idara nyingine katika wizara hiyo hiyo moja bado ulikuwa unaendelea.
Ndio.
Wako makini, wanafuatilia nukta kwa nukta.
Kila eneo.
Wale ni smart. Unajua sasa hivi jeshi lina wasomi.
Hawapendi kumuonea mtu.
Ukienda pale kuna idara kabisa ya IT ina wasomi wametoka chuo kikuu na degree zao,
Wapo kwa ajili ya hiyo.
wanajua kwenye kila kona. Kwa hiyo walipitia kona hadi kona hadi kona hadi kona, na mwisho wa siku wao wakaja na hiyo kwamba hakuna hicho kitu kiko hivi 1 2 3 4. Kwa hizi ni idara mbili tofauti. Sasa huyu msajili ambapo amefunga amefuta, sio maana yake ndio mwisho. Kuna rufaa, tumekata rufaa kwa katibu mkuu, ndio tunavyo kwenye barua ile tunavyoelekezwa mnaruhusiwa, yani inakuweka na wazi kila kitu, nakwambia unaruhusiwa kwa siku kadhaa kwenda kukata rufaa kwa katibu mkuu.
Ndio.
Kwa hiyo jibu lake hilo swali lako ni kwamba huduma mpaka sasa hivi haijaruhusiwa kuendelea.
Haijaruhusiwa.
Huduma ya kusanyiko la kanisa la kukaa kukusanyika namna hii haijaruhusiwa, haijarejeshwa kwenye usajili. Na tunaamini kwa sababu rufaa yetu imeenda kwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani, ambaye huyo katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ndio anayeongoza jeshi la polisi na ndio anaongoza kwa msajili.
Okay.
Najua atatufanyia tu jambo ambalo liko vizuri, kwa sababu idara yake yenyewe ambayo anaiamini ile ndio inaleta taarifa muhimu. Nakumbuka kuna wakati tulienda kwa kiongozi mmoja mkubwa,
Ndio.
tukaenda na Tulikwenda pale kwa ajili ya kujieleza jambo hili. Kiongozi mkubwa kwenye hiyo wizara. Tulikwenda kujieleza kwa ajili ya jambo hili Dodoma.
Ndio.
Na tulipofika pale, yule kiongozi alitupokea, lakini alitoa kauli hii.
Ndio.
Alitoa kauli hii. Alisema, mimi siwezi kusema chochote kuhusu hichi. Jambo hili lipo mikononi mwa polisi. Polisi ndio chombo kitakachotoa taarifa kuhusu hichi. Kwa hiyo msubiri polisi itatoa taarifa kuhusu hichi.
Okay. Sawa. Mtazamaji, huyo ni Pastor Caesar Masisi, niko naye hapa kuzungumza mawili matatu. Inawezekana kwamba ulikuwa na shauku kweli ya kuweza kusikia kila ambacho kilikuwa kinaendelea. Tumeanza mwanzo kabisa kuhusiana na ile video fupi, ametoa maelezo lakini pia mpaka kwenye video kuu umetazama hapo maelezo kamili kabisa ambayo yamejitosheleza kweli kweli, kwa maana kwamba alikuwa na nia njema tu ya kuweza kufikisha ujumbe kwa mabalozi ambao wenyewe wamepewa kazi ya kufanya, lakini mwisho wa siku wanapita kwenye njia ambayo sio nafasi yao. Niseme kwamba wanafanya kazi ambazo hazipo kwenye lengo au lengo kuu au dhumuni kuu, lakini hilo ndilo ambalo umeweza kumsikia hapa. Lakini kuhusiana na taratibu zote ambazo zilikuwa zinaendelea toka kutazama hapa, basi ziko baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vimesitishwa, lakini kama ukumbi wa pale Grace Club umerejeshwa, na huo ukumbi amesema si wa huduma, ni wa Dr. Elizabeth Kilili kwa sababu ya shughuli zake za kawaida za kijamii, na hicho ndicho ambacho kimesikika na imekuwa hivyo. Pastor, niliona mtandaoni
Nini tena?
nini ile bwana, si ile, mbona nimeiona kama imerudishwa. YouTube tulisahau bwana. YouTube channel.
Ya, ni kweli hicho nacho nilikisahau.
Ulifurahi sana Pastor.
Unajua nimefanya kazi kuanzia mwaka 2010,
Nimefanya nayo muda mrefu kunayo.
2008, 10 na rekodi tunaweka kwenye mtandao wa YouTube. Sasa mle kuna video maelfu, alafu ikishikiliwa hiyo channel, maana yake ni kwamba umeshika moyo wa kazi ya mtu aliyoifanya miaka. Kwa hiyo nilikuwa vibaya sana Saa ya Neema ilipokuwa imeshikiliwa.
Na hilo unaiambiaje serikali?
Hiyo nayo naishukuru sana serikali kwa kutenda haki.
Kabisa.
Nilivyosema ni kwamba kila kitu ambacho kilikuwa kimezuiliwa imeachiwa, isipokuwa tu usajili. Msajili najua naye atatenda haki, atatenda haki kupitia katibu mkuu, atatenda haki.
Haki.
Kwa hiyo YouTube channel yetu ya Saa ya Neema TV iko hewani na safi kabisa, na serikali wanaitambua na imesajiliwa. In fact labda ningekuja hata na vyeti,
Kabisa kwa kweli.
certificate yake na kila kitu
Ili watu wajue imesajiliwa kwa haki kabisa.
kwa haki kabisa. Ni channel kabisa imelipiwa na leseni na fee zake zote TCRA na kila kitu.
Blela anaitambua hiyo.
Imesajiliwa ni BRELA, Saa ya Neema.
Ndio.
Ukienda sasa hivi, ukienda kwenye website ya BRELA sasa hivi ukatafuta Saa ya Neema TV, ukaulizia pale iko vipi, utaambiwa pale hii ni ya nini, ya Dr. Caesar na vitu kama
Pastor, mimi napenda niamini hiki ya kwamba katika kuitumikia jamii na viongozi wengine, naamini bado kuna kitu ambacho pengine wewe unakihitaji, hususa katika huduma hiyo hiyo kuna jambo ambalo bado pengine kwenye mission yako ungeomba labda kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ione kwa namna moja au nyingine kama inaweza ikafanya kitu chochote kuhakikisha kwamba huduma inarejea.
hivyo.
Nikikupa nafasi hiyo, kipi ambacho unaweza kuzungumza na serikali ya awamu ya sita? Mimi naamini Dr. Rais Samia Suluhu Hassan anakutazama na viongozi wengine. Nini ambacho unaweza kuzungumza hapo?
Mimi kitu ambacho naweza kuzungumza ni kwamba tupewe nafasi nyingine.
Kabisa.
Na tupewe tu kwa kawaida, wala tusi, yani tupewe tu nafasi nyingine kama raia wa Tanzania, tuweze kwanza cha kwanza kumwabudu Mungu. Mimi kwa mfano tangu mwezi wa 3 tulivyozuiliwa pale sijawahi kwenda kanisani.
Ndiyo, mwezi wa tatu ulikuwa.
Na vijana, watu wengi ni kuwapigia ambao mimi walikuwa wanaabudu kwangu tangu mwezi wa 3 hawajawahi kwenda kanisani.
Mbaya zaidi, vijana wa mtaani wenye sasa bahati mbaya sasa wamerudi huko kwenye madawa ya kulevya, wamekuwa malaya tena, wamefanya nini.
Mm. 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 Mm.
Hiyo kitu inaniuma mno. Kwa nini? Kwa sababu sehemu pekee yake ambao walikuwa wanaweza kuabudu ilikuwa ni pale. Pale ilikuwa huru, yani wakija hamna mtu anawasema. Yani kwamba wakati wote wakija tunawasema, tunawaeleza jinsi wanavyopendwa. Na vile tulivyokuwa tunawaeleza walikuwa wanaendelea kubadilika, wanabadilika. Lakini sasa yani mtu anakuja, unajua anakuja amekaa hapo ananuka kabisa kijiti,
Mm. Mm.
yani unakuta mtu ananuka bongo, yani hivyo. Umenielewa?
Ndio.
Lakini pale tulikuwa tunawakumbatia. Sasa sehemu zingine zote hawezi kwenda. Kwa hiyo ndio nilikuwa na serikali nipe nafasi tena niendelee kufanya kazi na hii jamii.
Mm.
Lakini zaidi sana nina vision kubwa na vijana kupitia ninachokisema, lakini sasa katika mlengo wa kiuchumi. Pate nafasi nibadilishe vijana wa nchi katika namna isiyo ya kawaida kupitia neno la Mungu, fahamu zao zifunguke, waweze kuona fursa za kiuchumi, waweze kutenda, kwa sababu mimi ni mfano wake. Mimi sijashikwa na mkono na mtu yoyote kunipeleka kwenye kufanikiwa kwenye uchumi. Nimetembea mimi mwenyewe na mke wangu, tumetembea wenyewe mguu kwa mguu, mguu kwa mguu.
Mwenyewe. Okay.
Tunataka tutumie hicho ambacho tulikifanya, tuwa impact watu, vijana, hasa vijana wadogo, wakuwe na hiyo akili, hiyo mentality, watembee mle tulitembea, watokee vile tumetokea.
Mm. Mm. Na kwa muda huo sasa wote ambao umekuwa nje na umesema kwamba haukuweza kwenda kusali kanisani kokote, upo tu, kitu gani ambacho umekipoteza ambacho labda Watanzania wangependa kukifahamu? Kwa muda wote umekaa nje, lakini vipo vitu ambavyo umevipoteza.
Nimepoteza muda wa kubadilisha jamii ambayo haina television.
Muda.
Mimi naongea kwenye television neno ya Mungu kila siku.
Kila siku.
Ninamiliki Top Television, ni ya kwangu.
Mm. Mm.
Dakika yote nikija hapa nikisema nataka niongee, wewe unaweza kunizuia?
Na hapana, takwambia ongea, upo huru kabisa.
Wangapi wana television nyumbani kwao?
Mm. Wengi.
Hawana wengi, wachache wanazo.
Yeah, of course.
Kwa hiyo nilichopoteza ni hicho, siwafikii wale watu ambao hawana television. Mimi nilikuwa naenda kuhubiri injili vijijini, wewe unajua.
Ndio.
Vijijini kabisa nalala. Mimi hadi kuna wakati nilikuwa naenda nalala kwenye store, yani sehemu nimeenda hamna hata guest. Yaani kitu kinaitwa guest house haijawahi kusikika.
Una taarifa tu Top TV inakuja.
Ila kuna duka la mtu la Mchaga pale, yuko pale ameweka duka.
Mm.
Yeye ndio at least store kwake ndio kuna afadhali afadhali. Nyumba za watu zote ni hoi. Hawezi hata kunilaza humo. Nimelazwa kwenye store. Kwa hiyo vijiji vya namna hiyo nilikuwa naenda. Lakini sasa hivi siwezi kwenda.
Sikia, huwezi kwenda, of course.
Kwa sababu gani? Sina kibali. Kila nikienda lazima niende kwa OCD nikaombe kibali, na mimi bwana ni fulani, cheti changu hichi hapa, nataka nihubiri injili.
Mm. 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 Mm.
Ananipa karatasi nahubiri injili na waponya watu, nawapa ufahamu mpya, wanatoka.
Mm.
Siwezi kwenda. Kwa hiyo hiyo nayo nimepoteza sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimepoteza hicho. Kikubwa ni hicho kwangu mimi.
Okay. Jana uliweza kuzungumza na waandishi wa habari, lakini moja ya kitu ambacho ulikuwa ukikizungumza kwamba ni kupatikana, yani kwamba mmepatikana kwamba hamna hatia kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea.
Hatuna tuhuma.
Hamna tuhuma, yani zile tuhuma ambazo zilikuwa zinawatuhumu kwamba sasa mko huru kabisa, yani imebainika kwamba hakukuwa na ukweli wowote. Sasa kipi pengine ambacho unaweza ukakizungumza hapa ambapo tuko pamoja na tunazungumza, ni nani haswa ambacho unaweza kumpelekea ujumbe huu kwamba tunashukuru kikweli kwa hiki ambacho tumekizungumza, kwa hiki ambacho mmetufanyia, tunasema asante sana, kwa sababu kwa akili za kibinadamu haukuwa ukiamini kwamba unaweza ukawa umefika hapa ambapo umefika kabisa. Zungumza dokta.
Ya, mimi nizungumze tu wa kwanza kabisa wa kumshukuru mno kuliko kawaida
Mm. Mm.
ni baba yangu wa mbinguni,
Kabisa.
Mungu wa mbinguni aliyeumba vitu vyote,
Mbingu na nchi.
mbingu na nchi. Namshukuru mno kwa jinsi ambavyo alitushika kwanza tulipokuwa tunapita, lakini akasimama na sisi mpaka kufika hapa tulipo. Na wa pili kumshukuru Nimshukuru Mheshimiwa Rais
Yeah.
wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan.
Suluhu Hassan.
Kwa hali ya kawaida, kwa jinsi ilivyokuwa, jambo hili unajua liliongelewa mpaka bungeni.
Bungeni nakumbuka.
Waziri aliwakilisha bungeni, aliongea na akaithibitishia bunge jambo ambalo limetokea.
Masauni aliongea katika majukumu yake yote ambayo amefanya, spiritual ministry alikuwepo.
Spiritual Ministry ilitajwa pale wakati anajumuisha bajeti yake.
Yes, exactly. Kwa sio jambo dogo.
Serikali ambayo ina unafiki, narudia, serikali ambayo ina unafiki isingeenda kinyume na kile alichozungumza.
Kabisa. Kabisa.
Isingeenda kinyume na kile alichozungumza. Lakini kwa sababu serikali ya Samia Suluhu Hassan ni pure, penye ukweli na nyosha,
Nyosha. Haipindishi.
haipindishi, ndio maana imeleta hichi. Haina kusema unajua alishaongea fulani, hakuna.
Hakuna siasa.
Hii hivi. Kwa hiyo kwa dhati kabisa haifai kuinama hivi kwa mwanadamu,
Ila wewe unainama.
ila kwa heshima ya Mheshimiwa Rais na bao na kushukuru Mheshimiwa Rais, serikali yako ni makini.
Kabisa.
Hivyo tu, nisiseme zaidi, nitamaliza.
Aya, okay, sawa. Sasa labda la kumalizia Pastor. Wako watu ambao walikuwa nao wako nyuma yako. Ndugu, jamaa, lakini pia na wale ambao walikuwa wakihudumu kwenye huduma yako. Pengine una lipi la kuweza kuzungumza na kuambia lolote lile?
Wote najua wote walikuwa nyuma yangu, wapo walioonekana na wasioonekana, wote walikuwa nyuma yangu.
Na wasionekana. Yeah. Yes.
Hata wale waliokuwa wanapinga pia nao walikuwa nyuma yangu. Wote nawashukuru, nawashukuru sana, kwa sababu wametumika katika namna moja au nyingine kutujenga. Hata tunapata picha ya pili kwa sababu wao walisimama. Wakati mwingine kuna watu wanatumwa na Mungu kuwa negative kwa ajili ya jambo jema. Kwa hiyo pia nawashukuru kwa sababu walikuwa waaminifu katika utume waliokuwa nao.
Okay. Tukiachana na huduma ambao kwa sasa bado taratibu zingine zinafuata. Sasa wewe kama pasta, lakini pia umekuwa ukigusa kwenye jamii. Tunakumbuka ulikuwa unatembea kwenda mitaani kukutana na vijana. Nakumbuka kama kipindi cha Pastor Caesar na Ufalme wa Kitaa.
Yeah.
Yuko kijana labda pengine alikuwa na anatamani na anafurahi sana kile ambacho unakiwasilisha kwao. Pengine tutarajie nini sasa kutoka kwako?
Na hata kipindi hichi nimekuwa kidogo, nilikuwa ninakuwa nakwenda kitaa, lakini siendi kwa uhuru sana kwa sababu vile bado hujui yani kwa hatima yako iko vipi na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi naamini nitafanya kazi lakini kwa kitaa, japo najua nikipata kibali kile cha huduma itanipa picha, kwa sababu wakati ule naenda, yani siendi rasmi, naenda kitaani, lakini kwenye kijiwe, yani unavizia kwenye kijiwe ndio unafika pale, unaambia jamani, hebu tuzungumze kwenye kijiwe, wako wawili watatu mnaongea.
Okay. Tuzungumze.
Lakini ukiwa na kibali chako unaenda kabisa serikali ya mtaa, unasema jamani, nataka niwe na uwanja huu hapa, barafu hapa, nizungumze na vijana kabisa, naongea.
Unaenda kwa kujiamini. Uwanjani kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo hivyo.
Okay. Sawa. Sasa nikupe nafasi ya mwisho tunahitimisha. Kipi ambacho pengine unatamani kuongea na mtazamaji?
Naamini nimeongea mengi, ila jambo moja tu niongee, niseme pamoja na wote niliowashukuru, cha muhimu sana nizungumze, nimshukuru sana mke wangu.
Yeah.
Mke wangu nakushukuru sana, ulisimama na mimi wakati wa hili, na in fact hata matatizo yaliyompata, maana naye alikaa ndani.
Nitaje jina basi.
Dr. Elizabeth Kilimo alikaa ndani, alikaa, aliingia lock up,
Yeah. Yes, mwili mmoja.
kwa sababu ya mimi. Kwa sababu mimi nisingesema, nisingepewa na nisingekuwa na hiyo huduma, yeye asingekaa ndani.
Yeah.
Kwanza nimpe pole, pole sana mke wangu, pole mno. Lakini nimpongeze kwa kusimama kwa ujasiri.
Yeah, na mimi hapo hapo pia nikupongeze sana. Unajua kuna mtu ungeenda moja kwa moja kwenye lawama la kumlaumu, lakini hakukuwa na lawama yoyote. Kila mmoja akampa moyo, akapiga moyo konde wanasema, na akamfariji mwenzake mpaka tatizo linakamilika.
Alisimama. Alisimama.
Na hii ni dhamira ya upendo wa dhati kabisa.
Kwa hiyo hicho ndio changu, asante.
Hongera sana Pastor.
Hicho ndio changu cha mwisho kuzungumza.